Kilimo bado kinabaki kuwa tegemeo kwa mwananchi wa kipato cha juu hadi cha chini kuwa na uhakika kupata mahitaji ya kujikimu kimaisha. Baadhi ya nchi nyingi duniani, uchumi wao unatokana na kuzingatia kilimo kinachofuata taratibu za kitaalamu na hivyo kukuza pato la mtu mmoja mmoja, vikundi na taifa kwa ujumla. Kwa Tanzania, hususan mikoa ya nyanda za juu kusini, kilimo cha soya na mahindi tayari kinaonekana kubadili maisha ya wakulima wa mikoa hiyo kutokana na maafisa ugani kuchagiza elimu kwa wakulima namna ya kulima kisasa. Kipindi hiki kinamulika hali halisi ya harakati za wakulima katika kujikwamua na kilimo licha ya mvua kuchelewa kunyesha, na pia jitihada za serikali kuimarisha kilimo cha soya na mahindi. Mimi ni Samado Hassan kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Abdallah Tilata. Karibu. Shughuli za kilimo ni suala mtambuka. Kilimo ndio jahazi la kumvusha binadamu na njaa, kwa kuwa huwezi kukwepa kutia tonge kinywani. Mkulima John Mwambuchi wa kijiji cha Ibulima wilaya ya Njombe anasema kulima na kulitelekeza shamba bila kulihudumia ni sawa na kutupa fedha kwenye shimo lenye kina kirefu. Ameonekana akitoa baadhi ya mahindi yaliyomea vizuri shambani. Wengi wanafikiri amefanya hivyo kimakosa.
Haya mahindi nilikuwa natoa kwa sababu wakati tunapanda tulipanda katika shina moja mahindi mawili. Kwa maana tulikuwa tunapanda ili kwamba kama kuna eneo mahindi hayataota ili tuhamishie. Sasa baada ya kuona yote yameota, nikaona nitoe kwenye yale mahindi nipunguzie ili kwamba baki mhindi mmoja mmoja. Maana yake kwamba yakiwa mawili uzaaji wake hautakuwa sahihi.
John anapata ugeni kutoka kwa maafisa ugani wa kijiji cha na wilaya kuangalia namna anaendesha kilimo chake.
Nilikuwa naangalia mahindi. Kuna wadudu wadogo ambao wanashambulia mahindi yetu, lakini pia niko kwenye shamba la mkulima hapa. Kwa sababu tunawafundisha wakulima kwa nafasi ya sentimita 75 kwa 30 waubakie wapande kwa shimo moja kwa muhindi mmoja. Lakini mkulima wetu pia kwenye shamba lake aliweka mbegu mbili, na aliweka mbegu mbili kutokana na hali ya hewa ya mwaka, kwa sababu mvua zilikuwa zinasumbua, na tulikuwa tumewashauri wakulima wetu wapande mbegu mbili ili kama inasumbua muhindi mmoja, muhindi mmoja unaweza ukaota. Lakini baada ya kuota natakiwa kutoa, kwa sababu virutubisho vinavyoweka kwenye shimo moja ni kwa ajili ya muhindi mmoja.
Zipo mbolea za asili na viwandani, utendaji wake wa kazi ukoje? Kwa vile mkulima anahitaji matokeo mazuri kwa kupata mavuno mengi.
Mbolea zote zinafanya vizuri, lakini kwa wakati. Mbolea ya samadi haifanyi kazi kwa haraka kulinganisha na mbolea za viwandani. Mbolea ya samadi kama ukitaka ifanye vizuri, kama unaweka mwaka huu, manake tutegemee matokeo mazuri mwakani. Lakini mbolea ya viwandani ukiweka leo inaweza kufanya, kwa sababu mbolea ya kiwandani inapokutana na unyevu ikiyeyuka ni rahisi kufyonzwa na mizizi na ikalisha mmea. Lakini hizi mbolea ambazo za asili, mbolea za samadi, zinachukua mchakato wa muda mrefu, kwa sababu mbolea zile zinatakiwa zimeng'enywe. Zikishameng'enywa ndio zinakuwa kwenye udongo. Baada ya hapo zinachukuliwa na mizizi ili kulisha mmea. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu kwamba kama wanatumia mbolea za samadi, basi shamba liwe lina mwendelezo wa kutumia, lakini asiweke samadi mwaka huu na kupanda, kwa sababu pia mbolea ya samadi huwa inachukua muda mrefu kujimeng'enya, lakini pia inatengeneza joto. Kwa mazingira ya mwaka wa ambapo kulikuwa kuna shida za mvua, ukiweka pia ni una riski mimea yako inaweza ikakauka, lakini tofauti na mbolea za viwandani, na hiyo iko haraka na inaweza kulisha mazao kiwepesi zaidi kulinganisha na mbolea za samadi.
Kwa mtazamo wake, mapinduzi ya kilimo yanafanikiwa kwa taasisi mbalimbali kushirikiana kuhakikisha mkulima ananufaika na utaalamu wa elimu ya kilimo bora.
Niseme kifupi, tunashukuru huu mpango kuletwa, hasa kuletwa kwenye kijiji changu ambacho mimi nasimamia kazi za kilimo, kwa sababu kimsingi wakati fulani kama bwana shamba kuendesha shughuli, kwa sababu hizi shughuli zinahitaji budget.
Wakati fulani kuendesha mimi mwenyewe kwa gharama zangu nakuta ninashindwa. Lakini baada ya kuja watu wa mipango na watu wa AGRA wametoa bajeti, wanaendesha mashamba darasa. Na haya mashamba darasa yanatija kwa wakulima kwa sababu wakulima wanaona kutoka kwenye mazoea na mashamba yanapofanya vizuri. Kwa mfano, tuna huu mradi wa AGRA unafanya kilimo mzunguko. Kuna eneo ambalo mwaka jana tulipanda soya na mwaka huu tumekuja tumepanda mahindi. Ukiangalia sasa na eneo tulilopanda mwaka jana soya, mwaka huu tumepanda mahindi, hatujapandia mbolea, limefanya vizuri ukilinganisha na zile system za miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni mpango mzuri, tunawashukuru wenzetu waendelee kutuunga mkono, lakini na sisi huku tunaendelea kusimamia haya mashamba na hizi shughuli ili kuhakikisha wakulima wanachukua elimu kwenye mashamba darasa na wanaelewa, wanafanya kazi kwa ufanisi kwenye mashamba yao na wanafanya kilimo tija.
Licha ya kuzunguka katika mashamba mbalimbali, bado baadhi ya wakulima wana kawaida ya kutoamini kile kinachofundishwa.
Kilimo kina shida kwa sababu wakulima wengi wanakielewa kilimo na unapowaeleza huwa wanakuwa wana utata, lakini mkulima si tu kubishia, wakulima wakiona kile kinachofanyika wanaamini zaidi kuliko unavyowaeleza bila kuona. Kwa hiyo walipokuja hawa watu wa AGRA na mpango wa mashamba darasa, wanaona kwa uhalisia kwamba kupandia mbolea nusu kiwango, kupandia mbolea kiwango kamili, ukibadilisha mazao aina ya mikunde na mahindi waliozoea, wanaona kwa uhalisia. Kwa hiyo tunapunguza idadi ya wale wabishani na mwisho wa siku wanaweza kabakia pengine wabishi. Hiyo inaweza katokea kwenye jamii. Kuna watu wengine ni wabishi, lakini asilimia kubwa ya wakulima wanaelewa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ibumila, Festo Mfumbilwa, ni mkulima anayemiliki shamba kubwa la mahindi. Anasema kilimo chenye tija ndio ufumbuzi wa maendeleo.
Baada ya AGRA kuja kutufundisha wachache, sasa tunatengeneza vikundi na kuwatumia mabwana shamba kuendeleza hii elimu.
Mashamba mengi vijijini pembeni inapandwa miti kwa sababu maalum. Miti ina faida kubwa kwa mkulima, lakini sio kila mti una faida kwa mkulima.
Tuna miti mizuri ambayo ina faida kwa shamba na kwa mimea ambayo tunaipanda shambani. Kwa mfano ile miti ambayo inarutubisha ardhi, inaongeza nitrogen kwenye udongo, ambayo mara nyingi tunashauri sana wakulima ndio waitumie hiyo, ambayo pia wakati mwingine ni malisho ya mifugo. Lakini iko aina ya miti mingine ambayo ina madhara makubwa kwenye mashamba, hata kama wakulima wengi wanaona kama inawaletea faida, lakini ile faida ukija kuilinganisha na hasara ambayo inaileta shambani, unaona pengine hiyo faida haiwezi kutosha kitu. Nikitoa mifano, kwa mfano miti aina ya eucalyptus ambayo watu wengi wanapenda kuipanda kama miti ya nguzo. Miti hii inabadilisha kabisa hali ya udongo na haiwezi kustawisha vizuri baadaye mimea kama mahindi na kadhalika, mpaka umetumia nguvu nyingi, kwa mfano ya mboji au samadi. Wakati iko miti mingine ambayo tunaweza tukaipanda ikarutubisha ardhi, miti kama nilivyoeleza ya kuleta nitrogen nyingi udongoni, kwa mfano kaliandra, lukina. Hii aina hii ya miti ina faida nyingi kuliko hata hiyo aina nyingine ya miti, na ile faida yake ni kubwa zaidi kwa sababu kila siku ambayo mtu unaishi hapa duniani unaitumia hiyo miti kwa malisho, kwa udongo, na wala haishindani na mimea mingine ambayo utaipanda shambani. Lakini eucalyptus itaharibu hilo eneo lote mpaka lije likafae tena, ile faida yote uliyoitazamia itakuwa imeisha.
Wadudu ni aina nyingine ya ombwe linalomfanya mkulima kushindwa kupata mavuno aliyokusudia licha ya kupanda kwa wakati na kufuata taratibu nyingi zilizohitajika hapo shambani. Mdudu huyu maarufu kama vichwa ngumu ni moja ya wadudu adui kwa mkulima wa zao la soya, kwa kuwa anashambulia majani kabla haijaota maua. Mdudu mwingine ni chafaka grub. Kila mtaalamu ana mtazamo wake juu ya mdudu huyu.
Kweli huyu chafa grub ni mdudu ambaye katika hali ya kawaida amekuwa na faida kubwa kwa maana ya kuboresha udongo, kwa sababu anakula nyasi au matakataka, na kwa namna hii Anaongeza rutuba kwenye udongo, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mdudu huyu huyu sasa hivi amekuwa akishambulia mimea na hasa mahindi, na sasa hivi ameanza kuingia kwenye hii jamii ya mikunde, anakata mizizi huko chini, wakati ambapo mizizi tunaitegemea iweze kuleta chakula kwa ajili ya mmea ili uweze kuzalisha mazao, lakini anakata huko chini ya mmea na kuleta hasara kubwa na kupunguza mapato kwa ekari na kuleta njaa na katika kaya na mwisho kwa maana ya jamii nzima kukosa mavuno.
Baada ya kuonekana mvua haitabiriki msimu huu, ushauri ulikuwa ni upi kwa wakulima?
Kwa sehemu kubwa tunawashauri ya kwamba zile mvua za kwanza ndizo hasa wazitumie kwa ajili ya kupanda mazao yao, na kwa sababu pia huyu mdudu hashambulii hapa mwanzoni, huyu chafa grabu anakuja kushambulia miezi ya tatu mwishoni mpaka mwezi wa nne, wakati ambapo mazao yatakuwa karibu kukomaa. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kwamba kwa vyote watumie zile mvua za mwanzo kabisa kabla hawajachelewa, kwa sababu wakichelewa huyu mdudu atakuja kukata mazao haya na wakati ambapo bado hajafikia kukomaa, na mwisho wa siku wote watakula hasara na mavuno yatakuwa kidogo.
Msimamizi wa mradi wa kilimo mzunguko wilaya ya Njombe, Sarafia Mhanje, anaona kuna mabadiliko chanya katika kilimo hicho kutokana na wakulima kuanza kuacha kilimo cha mazoea na sasa ni taratibu wameanza kulima kisasa.
Mimi nimeona mabadiliko makubwa sana kwa sababu mradi una msimu wa kwanza tulishaona matokeo yake na sasa tuko katika msimu wa pili. Nasema kuna mabadiliko makubwa kwa sababu katika msimu wa kwanza tulikuwa na wakulima wachache sana waliokuwa wako tayari kujaribu teknolojia ambayo sisi tunaihamasisha. Lakini kwa msimu huu tuna wakulima wengi na maeneo makubwa ambayo tayari wakulima wameshaingia kujaribu ile teknolojia ambayo kama mradi tunaisisitiza.
Nchi ya viwanda sasa sio hadithi tena. Mkulima akilima kwa kufuata kanuni za kilimo bora atajitosheleza kwa chakula nyumbani na ziada kupeleka viwandani.
Kama tulivyo kwenye lengo letu la mradi, sisi tunalenga mkulima aongeze uzalishaji kwa ajili ya usalama wa chakula kwenye kaya yake, lakini pia kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye kaya. Kwa hiyo ataongezaje kipato sasa? Kwa sababu sisi tu kama sasa tunasema mkulima anavuna wastani wa gunia 5 kwenye ekari. Ni kiwango kidogo sana ambacho hata hakitoshelezi kwa yeye kula na familia. Sasa tunapotekeleza mradi tunazingatia kwamba mkulima atoke kwenye gunia 5 aende kwenye gunia kati ya 25 mpaka 30. Na tumeona inawezekana kwa sababu kwa wakulima ambao wamefanya majaribio wamepata gunia 27, wamepata gunia 28, wamepata hizo 25. Kwa hiyo tunaamini teknolojia inaweza kufanya kazi na ikamtoa mkulima. Kwa hiyo akiweza kuvuna kwa kiasi hicho sasa atatenga kwamba mimi ili niwe na usalama wa chakula kwenye kaya yangu gunia 10 sitaziuza, lakini gunia 15 nitauza ama kupitia soko la pamoja ama nitauza kiwandani, na tunaweka utaratibu ambao wanaelewa masoko yanapatikana wapi. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi, na tutegemee kwamba viwanda vinawezekana, lakini hawa wenyewe pia wakulima wanaweza kuanzisha viwanda kwenye ngazi hii, badala ya kuuza mahindi wakasindika hayo mahindi wakauza sembe. Na Tanzania viwanda inawezekana, ni kila mmoja kuonyesha mkazo kwenye na msisitizo kwenye shughuli ambazo anatakiwa kuzifanya.
Kilimo, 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 kilimo cha soya. Kilimo, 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 ona isonge mbele.
Matumizi ya mbolea ya viwandani yanamsaidia mkulima kuongeza mazao. Sekta ya kilimo inapaswa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Amandus Ngonyani amefika kijiji cha Ibiki wilaya ya Makambako kuangalia namna wakulima wanavyofanyia kazi mafunzo yake.
Kiujumla ni taifa linahitaji kuinua sekta ya kilimo. Hivyo basi imeona bado tuna mchango mkubwa kwa wakulima kuweza kuwapa elimu kwa namna yoyote ile, nadharia pamoja na vitendo, ili tuweze kuinua sekta hii ya kilimo.
Serikali itusaidie kwa upande wa pembejeo na vifaa vya kulimia, walau tunaweza kujikwamua kilimo kikaenda vizuri.
Zaidi ya hapo, nafikiri serikali iweze kuangalia zaidi zaidi hata changamoto ambazo tunakutana nazo katika mashamba. Kwa mfano, kunaweza kukawa na wadudu wanaoharibu mimea, kwa hiyo dawa tunatakiwa tupewe, tusaidiwe na serikali ili mwanakikundi aweze kujikwamua, aondokane na kile kilimo cha mazoea.
Kweli mazao, kilimo chetu sisi tunalima, tumezoea kulima kama kawaida. Mara nyingine tunatumia mbolea, lakini mbolea ile tunaweza kutumia tukalima tukapanda mara moja mfuko mmoja na kukuzia mfuko mmoja. Kweli mazao, kilimo chetu sisi tunalima, tumezoea kulima kama kawaida. Mara nyingine tunatumia mbolea, lakini mbolea ile tunaweza kutumia tukalima tukapanda mara moja mfuko mmoja na kukuzia mfuko mmoja.
Kwa sasa hata hali tu inavyoonekana, inaonekana kama tunapata kipato ambacho kitakuwa juu, kwa sababu kwa eka moja tulikuwa tunapata magunia 3 ya debe 10 hadi 2. Kwa hiyo kwa sababu kilimo kwetu tulikuwa tunapanda mbegu hizo hizo za marudio, zilikuwa haziwezi zikafanya vizuri, ndio maana tunaona kama ilikuwa kama ndio sababu kuu.
Sasa imegeuka kuwa ni desturi kwa maafisa ugani kwenda vijijini kwa wakulima na kubadilishana nao mawazo. Hapa kinachoangaliwa ni kumbukumbu ya kile kilichofundishwa.
Sasa sijajua mmeipokeaje. Je, mnaitumia hiyo mashambani kwenu, mmeweza kufanya
Mimi wangu nimejitahidi pamoja na mwenzangu. Shamba la baba kule tumekushapiga dawa ya palizi kwenye soya. Shamba la hapa nyumbani tumepiga dawa kwenye soya na kwenye mahindi.
Kwa kweli mvua zilichelewa, kwa hiyo tulipata changamoto kubwa sana. Lakini kuhusu hizi mbegu za AGRA, tunaamini ya kwamba mbegu hizi ni nyepesi, mazao tutapata. Ila sasa changamoto nyingine, wenzetu wakulima ambao hawajazijua hizi mbegu wanaona kama sio mbegu nzuri, lakini tunaendelea kuwaelimisha kwa sababu wanapita jirani na vishamba darasa tulivyopanda, tunaendelea kuwaelekeza. Naamini ya kwamba watakwenda kubadilika, pamoja hata na huyu mkulima wangu huyu tulimuelekeza akakubali, tukampa mbegu amepanda, na yeye atakiri kwa kinywa chake ya kwamba ile mbegu ameionaje inavyoota. Tunaamini ya kwamba tutakwenda kubadilika.
Matokeo yake nimeona kuota kwake inaota vizuri na naendelea kuihudumia. Natazamia matokeo yanaweza yakawa mazuri. Kikubwa najua kwa sababu hawajui. Labda kupitia tunaoendelea kubadilika na wao wanaweza kujifunza na wakaona matokeo ya hizo mbegu na utofauti wake kati ya hizi mbegu tulizozizoea za zamani na hizi mpya. Mazao yake tutatofautisha baada ya kuvuna.
Tulikuwa tunalima holela holela tu, tupana na ng'ombe tu, tupa tupa mahindi bila taratibu. Kwa sasa tumejifunza. Mashamba yangu yote nimekomolea tu kwa kipimo maalum, futi moja moja.
Zile data za Njombe ndizo hizi hapa.
Okay.
Pamoja na Songea na vikundi vyao.
Vikundi vyako sawa.
Vyote viko hapo.
Sawa.
Dr. Maka Msaki ndiye mratibu wa mradi wa kilimo mzunguko katika mikoa ya Ruvuma na Njombe. Anaona mradi huu ni suluhisho kwa viwanda vinavyohitaji malighafi kutoka kwa wakulima shambani.
Viwanda vinahitaji malighafi. Na malighafi inatoka wapi? Na ukizungumzia kwa mfano kwa nchi zetu hizi kama Tanzania, sio Tanzania tu, nchi nyingi duniani, maendeleo kwanza yalianza kwenye kilimo, halafu baada ya kutosheleza ikaingia katika viwanda. Hiyo ni hatua ya pili, viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo, agro processing industries. Sasa industries hizi ndio zitaenda sasa zikinyonya. Kwanza zina faida gani? Zinanyonya mzigo kutoka kwa wakulima. Viwanda hivi pamoja na kwamba vitakuwa vitafaidika kupata huo mzigo, lakini pia vitasaidia bei isiumbe sana miongoni mwa wakulima. Kwa hiyo panapokuwa na mahitaji, tunaposema uchumi wa soko, ajira na vitu vingine ni faida ambazo zitapatikana. Lakini turudi kwenye swala la msingi uliouliza, ni kwamba natoa mfano kwa mfano kwa mwaka jana. Kwa mwaka jana wanunuzi wakubwa wa soya katika eneo letu, maeneo yetu ya mradi huko Songea na Njombe, kuna kiwanda cha Silverland ambacho ndio kilikuwa kinanunua soya kutoka kule, na walitoa oda Lakini bado walitaka tani nafikiri takriban, yani hatukuweza kufulfill mahitaji yao. Lakini mwaka huu wametoa oda kubwa zaidi, na kuna oda kubwa zaidi kwa sababu viwanda hivi, viwanda cha chakula cha mifugo kinahitaji soya, kinahitaji mahindi. Kwa hiyo imekuwa ni fursa pia, sasa hivi wanahitaji mahindi zaidi. Sasa mahindi zaidi ambayo yanakuwa ni mara tatu ya requirement ya soya. Kwa hiyo requirement ya soya kama ni tani 9,000 ilivyokuwa, nafikiri ndio oda iliyotolewa mwaka huu, na bado inaendelea kukusanywa kule. Na uzuri nasikia kuna viwanda zaidi vimekuwa baada ya kuona sasa kuna wakulima wanaotoa mzigo wa kutosha, wanataka kusupply, basi viwanda vingi zaidi vimejitokeza. Sasa anayetaka soya tani 9,000 anataka mahindi tani 27,000 toa 30,000, na hiyo oda tayari ipo na wengine wanakuja. Kwa hiyo sasa tunasema nini? Tunasema viwanda bila malighafi sio viwanda. Na mkulima, mimi nikilima hapa, nikilima eka moja ya mahindi, wewe ukalima pale, wewe ukalima karanga, yule akalima njugu. Sasa mwisho wa siku mtu hawezi akatoa, hawezi, kiwanda kinahitaji, kiwanda kina wafanyakazi, kiwanda kinatumia umeme, kiwanda kinatumia nishati. Ni jinsi gani ambavyo sasa mtu ataweka kiwanda cha kuchakata mazao haya ikiwa hawezi kupata mzigo wa hakika na uliokusanywa kwa mara moja? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mradi huu utaenda kuchochea maendeleo ya viwanda, kwa sababu wenye viwanda sasa watajua ninapata wapi mzigo wa kutosha. Ni tofauti nchi zetu kama ilivyo tofauti na nchi za wenzetu kwa wakubwa walioendelea. Mzalishaji wa bidhaa za kilimo kwa Tanzania ni mkulima mdogo mdogo. Unazungumzia habari ya eka 3, unazungumzia habari ya eka 4, unazungumzia habari ya eka 1.5. Sasa tunafanyaje? Unawanyang'anya wakulima wadogo wadogo ardhi yao ili uweze ukalisha kiwanda, au mnashawishiana miongoni mwenu kama wakulima muweze kutoa mzigo wa kutosha kuweza kulisha kiwanda? Sasa hii approach tunatumia ni hii, tunashawishiana miongoni mwetu tuweze kufanya kilimo chenye tija, tuweze kutoa mzigo wa kutosha kuweza kulisha vile viwanda. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutakuwa tumechangia ukuaji wa viwanda katika taifa la Tanzania.
Kauli hii ya Dr. Msaki inaungwa mkono na mkuu wa Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini Dr. Frank Hawasai. Kilimo kinachozingatia utaalamu, kupandisha thamani ya mazao ni mwelekeo sahihi wa Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Wale watu ni kweli mazao yao walikuwa wanalima, walikuwa hawapati tija yote ile, kwa maana kwamba walikuwa wanalima ekari nyingi, lakini mavuno yalikuwa ni kidogo. Lakini leo hii baada ya chuo cha mipango ya maendeleo vijijini kushirikiana hawa wadau wetu wa maendeleo ambao wapo kule kwenye halmashauri husika, leo hii wewe mwenyewe umeshuhudia kuona kwamba wale watu wananchi wa wilaya hizi husika wameweza kuboresha tija ya kilimo chao, lakini pia hata mapato yao yameongezeka.
Kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hii, na hili linawezekana tu kila anayehusika na kilimo akitimiza wajibu wake. Makala hii ilikuwa katika mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini, katika mradi wa kuboresha afya ya udongo chini ya usimamizi wa Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Sina la ziada na kutakia utazamaji mwema wa vipindi hapa Star TV.